Endapo kama unapolala usiku unapata ndoto mbaya sana, unaota kama unakimbizwa, unaota kama unakufa kufa, na wakati mwingine ukistuka usingizini mapigo yako ya moyo yanaenda kasi sana. Kwa hiyo hali hiyo imekufanya kuwa na wasiwasi mwingi, lakini pia umekuwa ni mtu ambaye una hofu kubwa sana, hauwezi kufanya jambo lolote bila kumshirikisha mtu mwingine. Unapoona hali hiyo utambue ya kwamba tayari asidi yako imeenda kuathiri sehemu zako za mishipa ya fahamu, yaani vagus nervous, na hivyo inakupa hisia mbaya zaidi. Ili uweze kupata suluhisho changamoto yako, usikimbilie kutumia dawa bila kujua chanzo cha tatizo lako. Endapo kama unatumia dawa tu peke yake bila kufahamu chanzo, itakusababishia wewe tatizo kuongezeka ama changamoto yako isipone kabisa. Ni muhimu zaidi kuweza kutumia full package ya mmeng'enyo wa chakula ambayo itakusaidia wewe kuweza kuondoa changamoto ulionayo. Changamoto ya asidi inatibika, lakini si kwa kutumia dawa za kienyeji ama kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ikiwa unatamani kuweza kupata suluhisho la kudumu la changamoto yako, tumekuwa tukiwasaidia watu wengi ambao wanapitia hali kama yako na wameweza kurudi katika hali zao za kawaida. Unaweza kutupigia sasa kupitia namba ambazo zipo katika bio. Piga leo kwa msaada wa haraka.